Hivi mimi Oscar nafanya nini huku? Unajua kuna wakati mwingine mimi mwenyewe najiogopa, nashangaa. Oscar, nimekuwa mtu wa aina gani? Yaani naogopa kurudi nyumbani, nakaa huku Australia, nang'ang'ania Australia. Ha? Kwa sababu ya mwanamke mmoja, only Chantel, aniweke hapa kwa sababu sikukaa naye vizuri. Mimi nilijitahidi kukaa naye vizuri, lakini sikumwambia kwamba mimi nafanya kazi gani. Najua ningemwambia nafanya kazi gani, hata asingepanda ile ndege akaja na mimi. Ha? Kazi yenyewe ya kupanga maboksi inakaribia kuisha. Mimi nipo, nitaendelea kukaa hivi mpaka lini? Inabidi nirudi nyumbani. Hata pesa ambayo niko nayo nikaenda kuitumia nyumbani, kwa sababu nyumbani pesa itakuwa ni nyingi kuliko hapa Australia nikiendelea kukaa. Yes, nasikia na kampuni, naweza kuwa pati ya hiyo kampuni kwa sababu mimi bado ni boyfriend wake. Hey, ngoja nijaribu bahati yangu. Yule ni mwanamke, atanielewa tu. Ha? Na kama asiponielewa nitamlaghai na mapenzi motomoto. Yaani, nachoshukuru Mungu ni kwamba Oscar nimejaliwa ulimi ambao unaweza ukamlaghai na akatoka huko aliko, tukaenda wote sawa. Na huyo mwanaume ambaye yuko na Chantel sasa hivi aanze kujiandaa, kwa sababu simba anaingia mjini mwenye mke wake. Mimi nimewahi kudeti na Chantel tu, na Chantel ni mke wangu tu. Hakuna mtu mwingine ambaye atawahi kuwa katika maisha ya Chantel bali mimi Oscar. Sasa ngoja nijipange kurudi nyumbani. Cha kutesekea huku, tateseka nini? Bora nirudi zangu nyumbani huko. Yaani dadangu, Amina alinifanyia kitu kibaya sana. Huwezi amini, leo nilienda benki. Kuna pesa ambayo nilikuwa nahitaji ili niweze kumsaidia rafiki yangu. Alikuwa amekwama kwenye mambo yake ya kibiashara. Nimefika pale benki, nikawa natoa pesa, nikawa nashangaa mbona salio ni pungufu. Ikabidi sasa nifuatilie ile miamala ambayo ilitumika. Nikaona kuna muamala ambao ulitoka wa pesa nyingi sana, tena alitolea ndani. Amina huyo amechukua pesa nyingi sana kwenye akaunti yangu, na sijui alizifanyia nini. Mbona yuko yani hata kubadilika hajabadilika, ha? Sijui alifanyia kitu gani, itabidi nichunguze hizi pesa alizipeleka wapi, na ikiwezekana kabisa kama zipo aweze kuzirejesha. Ni pesa nyingi sana dadangu, na ninakushukuru kwa kuweza kublock akaunti yangu, kwa sababu huyu Amina yani angenisafisha ningebaki yani sina chochote kwenye akaunti yangu. He?
Huyo Amina sasa alipeleka wapi hiyo pesa? Manake nikimwangalia Amina mimi sioni kitu ambacho amekinunua wala sioni alipobadilika. Yaani Amina namuona tu, yaani anazunguka zunguka, haeleweki Amina. Na angekuwa na hiyo pesa kakaangu, mbona ungekuta yani siku zote hizo hata ameshapata nyumba nzuri ya kwenda kukaa. Na hisi hana hizo pesa, kuna mali ambapo alizipeleka. Ama kuna kile kipindi ambacho Sara alifungwa gerezani, kumbuka Amina ndo ambaye alimpeleka. Amina aliwaonga nini wale maaskari? Na unavyojua kabisa Amina ndo alikuwa ameshikilia ile kesi ili Sara aendelee kufungwa. Hapo kuna kitu inabidi nichunguze zaidi na niweze kujua Amina alipeleka wapi hiyo pesa, na nikijua Amina atanitambua, kwa sababu hawezi kukufanyia unyama hivyo. Umemstiri sana yule mwanamke. Sasa jambo asilolijua kitu gani mpaka kuja kukuibia pesa?
Yaani dadangu, wakati mwingine fadhili mfadhili mbuzi. Wao binadamu watakuuzi kabisa. Hebu angalia Amina alichonifanya. Amina nimemtoa barabarani, hana mahali pa kwenda. Amekaa na yule mtoto wake Rina. Mungu amlaze mahali pema peponi Rina. Yaani amekaa haelewi hata elekee wapi. Nikamchukua nikamleta nyumbani kwangu. Nikakubali kumfanya mke wangu ili niendelee kumsaidia yeye na mtoto wake. Lakini wapi ambapo amenifikisha? Ndo wakati mwingine anasema binadamu wengine hawafadhiliki, hawana fadhila dada yangu. Eh? Wakati mwingine uwe makini dadangu, mimi nimeshang'atwa na nyoka. Kila jani likinigusa naruka. Na sio wakati mwingine ninapokukatazia vitu, sio kwamba nakuwa yani nina roho mbaya, hapana. Nakumbuka ya nyuma ambayo yalinipata.
Mimi kakangu nakuelewa, tena nakuelewa kabisa, lakini inabidi tufuatilie ili tuweze kujua. Amina sio mtu mzuri hata kidogo. Na ni kwa nini alifanya hivyo? Kwa nini achukue pesa yako bila kukuambia, bila ridhaa yako? Huo ni wizi sasa. Ha? Anafanyaje tu yani kirahisi rahisi namna hiyo?
Mimi sishangai Chantel, watu kama Amina wako wengi tu. Kwa hiyo wewe kuwa makini tu na watu ambao wanakuzunguka na wale ambao unawasaidia. Angalia wasije wakakugeuka kama nilivyogeukwa mimi. Haya dadangu, mimi nilitaka nikueleze hayo tu. Nataka leo niwahi kupumzika mapema. Naona dadangu umevaa Sijui unaelekea wapi tena usiku huu jamani.
Ah bro, mimi natoka mara moja, kuna mtu naenda kumuona. Nimemweka sana, amekaa akinisubiria kwa muda mrefu, kwa hiyo ni lazima nimuone na sitochelewa kurudi sana, nitawahi tu, wala usiwe na shaka. Bado usiku haujaingia kwa vijana sisi, kwa nyinyi wazee kidogo usiku umeingia, lakini kwa sisi vijana ndo bado ndo kuna pambazuka sasa. Haya kakaangu, wacha mimi nikuache upumzike, mimi nijiendee huko nikakutane na hao wa kwangu.
Sawa dadangu, mimi sina usemi, ila kuwa makini huko barabarani, mambo ni mengi barabarani.
Sawa bro, usijali, nitakuwa makini na nitawahi kurudi. Karibu mteja, naona unazunguka tu, unazunguka tu, na naona kama kuna kitu ambacho unatafuta na hujafanikiwa kukiona. Mimi nitakusaidia utakipata, kwa sababu mimi ndo ambaye nauza hapa na naelewa mazingira ya hapa. Una shida gani niweze kukusaidia? Karibu sana mteja. He, dada, hata hatujajuana jamani. Unataka unisaidie? Sikiliza nikwambie, mimi nilikuwa nazuga tu hapa wale watoke. Nilikuwa nataka niongee na wewe, na nataka bosi wako. Nataka nizungumze naye. Unajua mimi natafuta kazi. Natafuta kazi yoyote ambayo inaweza ikanisaidia nikapata hata chochote kitu. Unajua nimekaa nyumbani muda mrefu. Mi na kazi yangu, na kazi nzuri tu. Yaani hapa nilipo nimesoma vizuri kabisa na vyeti vyangu, yaani nimefaulu vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kutafuta kazi ya kujishikiza shikiza. Huko kazini kwangu kuna shida. Yaani kuna boss kibwengo ambaye ameingilia kazi yangu. Kwa hiyo amenisimamisha kazi. Kwa hiyo nimeamua kuja hapa nitafute tafute kazi hata nipate chochote chakula. Ndio maana nilikuwa nasubiri nazugazuga. Si unajua watu wanaokujua bwana wanaweza wakakuona sasa, umechakaa, maisha yamekupiga sijui vitu gani. Ndio maana nikawa nasubiri waende ili tuweze kuongea vizuri. Mimi sinunui chochote wala sina hela kununua chochote. Naomba nisaidie tu namba ya huyo bosi wako ili niweze kumpigia, niweze kuongea naye aweze kunipatia kazi. Sikiliza nikwambie, bosi wangu huwaga hatoi namba yake kiholelaholela, lakini nitaweza kukusaidia. Huwa anakuwa hapa kila jioni. Subiri nyakati za jioni uje hapa ukutane naye, uzungumze naye. Lakini ukija namna ambavyo unazungumza, mi nakuhakikishia kazi hatakupatia. Bosi wangu mimi ni mkali sana, na akinikuta hata sasa hivi nimesimama na wewe hapa, kazi sina. Kwa hiyo dada, nakuomba uende, utarudi jioni. Nimeshakusaidia maelezo yako, unaweza sasa ukaenda. Nyie ndo wale watu mnatishaga watu hata hajaanza kazi. Mkali mkali kiasi gani? Mkali ni simba yeye. Ni simba. Anaruka anarafua watu. Sikiliza nikwambie wewe, usiogope bosi mkali, bosi mkali. Hebu niambie, ni handsome, ni handsome. Hebu niambie, ni mzuri mzuri. Ha? Maanake usikute ni kibwengo alafu amekuwa mkali. Watu vibwengo hawatakiwi wawe wakali, wanatakiwa wawe wapole bwana. Sikiliza nikwambie wewe. Alafu unatakiwa uchangamke. Yaani umelelegea legea, umelegea legea. Sasa hata hao wateja unauziaje? Unajua unatakiwa uchangamke. Yaani unazungumza kwa upole kama kitu gani sijui. Unatakiwa mwanamke uchangamke, yaani uchangamke, uwe na kauli za kuuza. Ha? Ama wewe hujafundishwa a good customer service, ama hujasoma, ama ni darasa la saba. Wamekuwekaeka tu hapo basi unafutafuta maboksi ya biskuti, maboksi ya pipi, upange pange maboksi ya wateja. Wewe kweli unaweza ukapanga pesa, mtu akakupatia mapesa mengi kweli ukamrudishia na change? Hivi wewe umekuja kutafuta kazi, umekuja kutafuta mabosi, umekuja kutafuta mabwana, ama umekuja kutafuta kujua kama ni mzuri ama sio mzuri? Sikiliza nikwambie, umetaka kazi. Nimekwambia bosi wangu waga anakuwepo hapa jioni. Njoo huo muda wa jioni. Wacha kunitukana kwa sababu siko hapa kwa ajili ya kukusikiliza. Nina kazi nyingi sana za kuweza kufanya. Ha? Na kama huyo bosi unafikiri ni mtu rahisi rahisi, njoo karibu katika ofisi yetu na kuhakikishia hata siku mbili hautomaliza na wala pesa yako hautolipwa kwa huo mdomo. Haya, nenda. Nimemaliza mimi, nenda, wala hata sitaki kujua mengi zaidi kutoka upande wako. Unaweza tu ukaenda. Mi sijui. Lila huo ni mtihani ambao nakuachia. Yaani wewe mwenyewe utajua. Yaani mimi sishangagi shangagi, utaniona namna ambavyo ninavyokuja hapo. Nitakavyoruka kama kishandu. Yaani kama ni mzuri napita naye fyandu naondoka naye. Yaani wewe unakaa hapa unazubazuba eti unasema mkali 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 mkali. Ndio maana nashangaa wewe. Yaani ni msubavu sijui amekutoa kijiji gani. Haya, bye. Wacha niondoke na zangu. Maadamu umeshaniambia kwamba uwaga anakuja hapa jioni. Mimi sina shida kusimama tena hapa. Nasimama nini miguu ije ingie tumboni bure. Nishindwe hata kumuona na huyo bosi mwenyewe. Haya, bye, ubaki salama. Tena nilikuwa nakusubiri nikuulize kwa sababu kuna kitu ambacho nimekiona sio kitu kizuri, na mama Lorenzo akija kujua, yaani cha moto utakiona. Hivi Amina, hujaacha mambo yako? Mbona unamfuatilia sana ule mzee wa watu? Ha? Mbona unamfuatilia ule mzee wa watu? Yaani namna ambavyo umemganda yule mzee wa watu, angejua wewe ulivyokuwa tapeli, tapeli wa kutupwa. Amina, wacha hiyo tabia.
Nitamwambia mama Lorenzo. Alafu wewe eh? Yaani uniulize wewe kama nani? Unaniuliza maswali gani haya? Wewe huyo mzee Florest anakuhusu nini? Ama na wewe unamtaka huyo mzee Florest? Sikiliza nikwambie wewe, umesikia? Yule mzungu nilikaa naye kwangu, nikamtunza, akatoka shavu, ukaja ukamchukua. Sasa hivi unataka uondoke na mzee Florest eh? Kwani unafikiri mimi sikujui? Wewe ni iba iba. Sasa hivi umeona Amina amehamia kwa mzee Florest, anaongea naye maneno mawili matatu. Sasa hivi na mzee Florest unamtaka. Eti utamwambia mama Lorenzo. Huyo mama Lorenzo ananitisha mimi. Wewe unakiniangalia mimi mama Lorenzo, unanijua kabisa Amina mimi. Eh? Ndio maana wanakuita msukule kwa sababu umekaa kimsukule msukule. Ha? Ufikiriage hata na ubongo. Eti nimeanza, nimeanza. Wewe ni nani? Wewe ni jaji ama wewe ni padre ama wewe ni kitu gani? Ha? Ama wewe yule florist ni mjomba wako? Naenda kamwambie. Kamwambie na Amina nikitaka cha kwangu, unajua kabisa siwezi kukosa. Unanijua kabisa na nitampata huyo mzee florist. Yaani Amina, haujawahi kubadilika. Yaani ujioni namna ambavyo umezeeka. Eh? Badala hata ubadilike, lakini kila siku uko hivyo hivyo. Mimi sijawahi kuona mtu wa namna yako. Na una roho ngumu. Mimi sijawahi kuona. Najuta, sijui nilitoa wapi wewe na urafiki na wewe. Nakwambia na siku shida zikikuandama, najua utakuja kwangu. Na Gabriela, utakuta nimefunga milango kwa sababu sina rafiki wa design yako na wala sijawahi kukutana na mtu kama wewe. Na huyo mama Lorenzo ni lazima nimwambie ajue mama wa watu mchezo ambao unamfanyia. Unafikiri mimi nitanyamaza? Unafikiri nakuogopa? Eh? Nakujua vizuri, na ungekuwa unafanikiwa, ungeshafanikiwa kwa yule bwana wako yule Dorian. Ha? Mbona haja kurudia mpaka sasa hivi? Una kazi ya kutangatanga tu na kwanza kuwaibia watu waume zao. Yaani unamwona yule mama amezeka, sasa hivi ndio umekuja kuiba, sasa unamwiba yule mzee. Yaani lazima nimwambie. Haya kibwengo, paka shume, naona sasa umechangamka eh? Nimekuleta mjini mimi. Ni nani ambaye alikuleta mpaka ukaja ukapanga kaka kachumba kamoja? Kama sio mimi ambaye nilikuleta mjini. Mimi ningekuwa rafiki mbaya ningekuacha kule ambapo ulikuwepo. Ulikuwa unateseka, unalala nje, nilikupangia chumba. Ni nani ambaye alikupa kodi ya mwanzoni? Si mimi nilikupa kodi. Alafu unasema nini? Sikiliza nikwambie wewe, usiniingilie katika mambo yangu. Nitakuja kukichoma hiki kichumba chako kiberiti. Tena usinichezee. Unanijua Amina, nikiamua na kutaka changu. Huyo mama Lorenzo hata uniambia kitu chochote. Kwanza amezeka, anamnyanyasa ule mzee. Eh? Mimi Amina nina uwezo wa kumtunza ule mzee na nikaleta chakula tukala bila hata kumnyanyasa. Umtunze mzee gani? Amina, umtunze mzee gani? Yaani umekaa tu na mzungu wangu, umekaa siku ngapi? Nasikia umempiga mpaka na kitanda. Ah, umeng'oa matendeko unampiga nayo, alafu ndo uje umtunze yule mzee. Yule mzee unaweza kumtunza wewe? Unajua namna gani ambavyo anakula? Ah? Wewe wacha kuiba bwana wenyewe, wacha kabisa. Tena usisubutu, hiyo tabia ni mbaya sana kwa wewe mzee. Mimi nimeshakwambia, na ukiendelea utajua. Nakwambia lazima nikamwambie. Mimi ni sio rafiki yako tena, na ukome kabisa kunijua hata kama ni rafiki yako. Najuta hata zile dawa ambazo nilikuwa nakutafutiaka ukampe yule Dorian. Najuta Gabriela, nilikosea sana, inabidi nikaiombe ile familia msamaha. Yaani hiki kimanzaza sijui nimetokana nacho wapi ha? Wewe sikiliza nikwambie, unanisikia vizuri? Ukimwona Amina anapita, ninapokanyaga usikanyage hata siku moja, umesikia wewe? Tena ukome kunifuatilia, achana na mimi kabisa, mambo yangu uyaache kabisa. Na nenda kamwambia huyo mama Lorenzo, naona sasa hivi umempata ule bibi ndo rafiki yako, ndo maana ubongo umeganda. Niache mimi niende. Amina, unanijua vizuri tena, unanijua Amina, nikiamua yaani nimeshakwambia maneno yote, wacha niondoke, maanake nikikaa na wewe hapa msukule unaweza hata ukanitokea usiku. Yaani mnajidai mnasoma mnasoma ili mimi niwe wa mwisho eh? Mimi niwe wa mwisho ili mseme sasa, oh, Claudia amekuwa wa mwisho, kumbe mnanibia majibu. Kwani sikuona? Kwanza yule mwalimu aliwapa majibu nyinyi, mngewezaje mkafaulu namna hiyo? Mtihani ulikuwa mgumu namna hiyo. Alafu sikiliza nikwambie wewe Josephine, hauwezi kushindana na mimi. Mimi napendwa na baba yako na mama yangu, na ndio maana hata baba yako alikufukuza nyumbani kwa sababu ya kimbelembele chako ukafukuzwa nyumbani. Unatangatanga tu, sijui hata nani ambaye amekulipia ada hapa. Nashangaa, na mamangu akijua nakwambia utafukuzwa huku shuleni. Ngoja uone. Unafikiri wakati wote utakuwa na wale walinzi wako? Sijui Kimelda, sijui kitu gani. Hata kama kwa matajiri siwaogope, hata kwetu sisi ni tajiri, na babangu ananipa kila kitu, ameninunulia mazawadi kibao. Wewe umepata nini? Huna chochote.
Upo tu unashangaa shangaa, unasubiri makombo ya yule rafiki yako Imelda ndo uweze kuwa nayo wewe. Mwangalie kwanza. Na mamangu akijua, nakwambia, mamangu akijua utakoma, nakwambia. Tumeiba mitihani wapi? Mwenyewe hata kusoma usomi, una kazi tu ya kula mabiskuti. Umekuja kula mabiskuti huko. Na tutakupita sana. Endelea kuwaza hivyo hivyo, mwalimu anatupa mtihani, alafu tuone. Unafikiri Imelda ndo ananikingia kifua? Mi mwenyewe nina mdomo wangu, naweza nikaongea. Tena usiwe unanifuatilia. Na tuone huyo mamako atakaye kuja alafu nifukuzwe shule. Nifukuzwe shule kwa kosa gani? Wewe ndo utaondolewa shuleni kwa ujeuri wako. Tena uniache kabisa na umkome rafiki yangu. Sasa tutaona kati ya mimi na wewe ama na huyo rafiki yako ni nani mfalme wa hapa shuleni, na utaona nakwambia.